Ni kwa neema yake tu. Kwa majina naitwa Lilian James Shani, naishi Mwanza. Ninamshukuru Mungu sana mpaka nimefika hapa. Narudia tena, ni kwa neema ya Mungu. Miezi michache imepita, kama mwezi na niliumwa, nilikuwa na overbleed kwa wiki 3. Nikaenda hospitali nikafanyia ultrasound. Dokta akasema kwamba nina infection kwenye kizazi. Akanipa dawa nikatumia. Zile dawa zilivyoisha, nikarudi tena kufanya check up, nikaambiwa nina uvimbe kwenye ovary moja ya upande wa kulia. Nikapewa dawa. Mfuko wa kizazi upande mmoja, mfuko wa kizazi. Nikapewa dawa. Zile dawa wakati natumia nikawa nimemshirikisha kaka yangu Ima. Akaniambia na kuomba jiandae uende Dar es Salaam kwa mchungaji Lyimo. Nikaomba ruhusa ofisini, nilipata kibali cha ajabu ambacho sikuwahi kutegemea kama ningepewa ruhusa. Nilipompelekea tu bosi wangu ile karatasi ya hospitali, akaniambia kwa nini unafanya kazi unaumwa kiasi hichi? Naomba uende nyumbani kapumzike mwezi. Nikamwambia hapana, mwezi mwingi sana. Akaniambia basi wiki 2 zinakutosha. Basi tukapanga safari, nikaja. Nina maumivu makali kweli kweli, kwa sababu nilikuwa siwezi kukaa kwa muda mrefu, nikikaa naumia. Lakini nilitumia basi, nilifika hapa na maumivu kweli kweli. Nikalala ile siku ya kwanza. Siku ya pili tukaongea na baba, baba akanifanyia maombi. Baada ya kufanyiwa maombi, kesho yake nilikuwa navaa, kuna sehemu tulikuwa tunaenda, nikawa nasikia vitu kama vinashuka. Nilishindwa kuelewa ni nini. Nikaenda chooni, vikawa vinashuka uchafu. Ndani ya ule uchafu kuna kama damdamu. Ni baada ya maombi, kwa sababu nimefika hapa nikaacha kabisa kutumia dawa. Dawa zote niliziacha. Baada ya hapo kumweleza baba, nikamwambia baba, nasikia kama nimepona kwa sababu maumivu yote yameisha. Nilivyokuwa nasikia kama ukiminya hivi nikiinama siwezi, naumia, vyote vikaisha. Baba akaniambia hii lazima tukahakikisha hospitali.
Na kabla hujaendelea, umesema uliambiwa una uvimbe kwenye mfuko wa uzazi. Huu uvimbe ulikuwa wa maana, wengine wameombewa wamefunguliwa hapo, wengine walikuwa na sentimita 4, wengine si 7, si 8. Ya kwako ilikuwa na sentimita ngapi? Ndio wanaita fibroids au uvimbe mwingine?
Hiyo ilikuwa kama fibroids. Yani inafanana na fibroids kabisa. Mara ya kwanza nilipopima wakaniambia kwamba ina sentimita 8. Wakanipa hizo dawa, nimeendelea nazo. Nikarudi tena wakaniambia ina sentimita 12. Inamaanisha nilivyokuwa naendelea kunywa dawa inamaanisha uvimbe unaendelea kukua.
Kwa na sentimita 12.
12.
Okay, endelea.
Kwa hiyo baba akanishauri kwamba niende hospitali nikapime. Tukaenda hospitali Tumbi, nikafanywa tena ultrasound. Yule daktari akawa anasema mbona kama sielewi elewi. Ngoja nimuite mwenzangu aangalie tena. Akaja na mwingine akaangalia. Baada ya kuwaonyesha kwamba nilichokuwa nacho ni hiki, sasa nataka kuprove kwamba nimefikia wapi. Yule daktari akasema mimi sielewi. Hebu ngoja nimuite huyo mwingine angalie. Huyo mwingine kuja akasema hamna kitu. Nilikaa kama dakika 5 Siwezi kumjibu chochote.
Hebu mpe Bwana Yesu makofi.
Ninamshukuru Mungu. Ninamshukuru Mungu sana. Sikutegemea. Maana walikuwa wananiambia hiyo inageuka kuwa kansa baada ya muda mchache. Na mara ya kwanza daktari alisema inabidi wanitoe kizazi.
Mwanza.
Mara ya kwanza.
Mwanza.
Ndio.
Na mume wako alikuwa anakuambia nini juu ya hili? Mumeo alikuwa anakuambia nini juu ya hili? Usiogope. Muinue Kristo. Nishike niende, safari ni salama. Mwinue tu Kristo, wala usiogope. Kila kitu ni kwake yeye. Mwanadamu hana msaada kwa mtu.
Mume wangu alikuwa anasema kwa watu, nimeoza kizazi.
Mumeo. Kwa hiyo ndio alikuwa anapeleka habari kwa watu mpaka kanisani kwamba anafurahia au anatafuta msaada.
Ndio. Ndio. Anasema ndio maana nimeoza kizazi.
Bwana asifiwe kanisa. Ninamuuliza hivyo nina maana jikaze tu. Ndio maana umeoza kizazi, maana yake nini? Lilian, be strong. Hii ni ndoa changa wapendwa,
Nakumbuka nilivyokuwa natumia dawa mara ya kwanza, nilivyoambiwa na infection, alikuwa anatangaza kwa watu kwamba ndo maana nimeoza kizazi, hataweza kuwa na mke ambaye hatamzalia tena. Na alinitamkia mimi live, akasema kama umeoza kizazi basi mimi nioe mtu mwingine.
na mumeo ameokoka.
Ndio baba.
Kanisa la kiroho, muna haja kulitaja jina. Kanisa la kiroho, amejazwa Roho, ananena kwa lugha, anampenda Yesu.
Ndio baba. Ndio.
Wow. Jikaze wapendwa, haya ndo majibu yake ya tumbi. Nadhani yale majibu ya awali anayo, sijui ameweka wapi.
Nife nikiwa mdogo wakati naacha mtoto mdogo. Lakini namshukuru Mungu. Ninamshukuru Mungu sana.
Kwa hiyo una mtoto mdogo,
Nina mtoto wa miaka 3.
naulizana mume huyo huyo.
Ndio.
Endelea.
Ninamshukuru Mungu sana. Mbarikiwe kanisa, barikiwe mama, barikiwe wote waliosimama kwa ajili yangu. Mungu awabariki sana.
Amen. Kwa hiyo unaliaga kanisa, unaondoka lini? Manake
Pia nawaaga wapendwa, kesho nitakuwa narudi Mwanza kwa sababu Siku nilizopewa naona zimeisha, narudi kazini. Nitakuja tena na tena na tena, hapa ni nyumbani.
Amina. Mpe Bwana Yesu makofi. Hebu mpe Bwana Yesu makofi. Glory. Nishike mkono nifike